Hongera, umekuja kutazama ngumi na matokeo kama yalivyotokea.
Ndio, ndio.
Nini ambacho pengine ulitarajia na umekiona katika mapambano ya usiku wa mabingwa?
Ya kwanza nimeona mchezo mzuri sana kutoka kwa mabondia wetu wa Kitanzania ambao wamefanya kazi nzuri ya performance yao ilikuwa ni nzuri sana na tunajivunia, tunaona mchezo wa ngumi unaleta matumaini makubwa sana. Kwa hivyo sisi kama serikali ni kuona namna ya kuweza kuongeza jitihada ya training, mafunzo zaidi na kuwapatia mapambano zaidi, lakini na kuwatafutia sponsors na kuhakikisha haki zao mabondia wanazipata vile ipasavyo, ili ile nguvu yao wanayoitoa iweze kwenda sambamba na kipato ambacho wanakipata. Hilo ndio jambo kubwa ambalo nimeliona. Yes.
Licha ya burudani ambayo tumeiona leo, lakini mwishoni mkanda ambao umetoka si mkanda wenyewe. Labda sasa kama wizara ambayo mnahusika na jambo hili, nini ambacho mnakwenda kukifanya kuhakikisha kwamba shida hii ambayo tatizo hili ambalo limetokea lisitokee tena kwa mara nyingine?
Ya jambo la kwanza ambalo nimeliona hapa, sisi kama wasimamizi wa sheria na taratibu na kanuni za michezo tutahakikisha tunasimamia vyema hili jambo. Kwanza bondia ni lazima apate haki zake zote, na mimi nimefurahi sana kuwepo leo hapa na kuziona hizi kasoro. Mimi mwenyewe kama msimamizi kwa niaba ya waziri wangu nimezishuhudia hizi kasoro. Mara ningekuja kusimuliwa, ningekuwa katika hali ya kusimuliwa, lakini nimeona mimi mwenyewe kwamba kile ambacho bondia aliahidiwa na kile ambacho amepatiwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo mimi niko upande wa bondia wa kuhakikisha kwamba apate haki zake ipasavyo, na tutahakikisha kuwa mkanda aliyoahidiwa akaoneshwa ndio huo ambao anaupata, na haki zao zingine zote ni lazima tutazisimamia. Na wale mapromota na wasimamizi ambao hawafuati taratibu, kwa kusema ukweli, hatutakuwa pamoja nao na tutawachukulia hatua kali sana, kwa sababu tunataka michezo hii iwe na nidhamu, tunataka michezo hii iwe ni ya ukweli, ili wa vijana wanaotumia muda wao na nguvu zao nyingi sana katika kufanya burudani za namna hii, hii ni ajira yao na humu ndiko kwenye kipato chao, na sisi kama taifa tunataka hii michezo ikue, ili na sisi tuweze kutangaza taifa letu, tuweze kupata kipato pia vile vile katika serikali. Ndio, asante sana, asante.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri.